Yes, mambo vipi mwanamichezo, zimesalia siku chache kabla ya kushuhudia mechi mbili dume mitanange ya kukata na shoka, ambapo watakaribishwa wageni kutoka mataifa ya nje, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Hawa ni heavyweight kwenye soka la Afrika kwa hivi sasa, timu yenye kikosi bora, timu yenye maandalizi bora kwenye michuano ya kimataifa, lakini sivyo bahati, wanakwenda kukutana na timu ambazo ni kubwa kwenye soka la Tanzania. GHARIB Mzinga anasema Al Ahly, Mamelodi Sundowns wangejua kesho yao basi wangeziheshimu Yanga na Simba. Ipo miujiza iliyotendeka kwenye nyasi za Benjamin Mkapa, miujiza inayofanya Yanga na Simba kuamini nyasi zile zimebeba hisia za mapenzi ya juu. Uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa kama machinjio kwa Yanga na Simba. Zipo kumbukumbu mbaya zinazowatesa Ahly hadi leo, kadhalika Horoya hawawezi kuthubutu kurudi tena kwa Mkapa, kila wakikumbuka manyanyaso na mateso wasiostahili walioyabeba juu ya kichapo kile cha goli 7, zinawajia picha mbaya za kutisha. Iligeuka vita ya wenyewe kwa wenyewe, makocha waligeuka mbogo kwa wachezaji. CR Belouizdad hawakujua cha kufanya. Si mbinu za Miguel Gamondi ziliwafanya Yanga kuwa bora zaidi, bali ni zile kelele za mashabiki walevi wa soka zilizopelekea kaburi la hayati Benjamin Mkapa kutetemeka pale Lupaso. Ni kelele ambazo zilifanya sauti ya Baraka Mpenja kumezwa vyema, zilikuwa kelele za hamasa kutoka kwa wananchi. Benjamin Mkapa umebeba kumbukumbu nyingi zisizosahaulika. Imani ya kutinga nusu fainali ikiwa imekolea vifuani mwetu, ni dhahiri tunasubiri tena miujiza ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni vita ya kiimani zaidi, huku wengine wasioamini wakihisi ni ndoto za Abunuwasi. Wapo wachache wanaoamini zindiko la hayati Benjamin Mkapa linaenda kutenda miujiza tena kwenye nyasi zile ambazo zimekuwa katili kwa timu mbalimbali. Simba aliyejeruhiwa akiwa na kiu ya kwenda nusu fainali kwa mara ya kwanza, huku wananchi wakibeba bendera nusu mlingoti wakiwawaza Mamelodi Sundowns kwenye fikra zao. Ardhi ya Lupaso alipolala hayati Benjamin Mkapa imeshatoa baraka zote juu ya miujiza. Ni wakati wa sasa kukataa unyonge dhidi ya Afrika Giants. Ni wakati sasa kuionyesha Afrika ubora wa timu zetu, ubora wa ligi yetu. Mboni za mashabiki zisubiri maonyesho ya burudani kwenye ardhi yetu tukufu. Daima mbele, nyuma mwiko, nguvu moja, ndiyo kauli mbiu ambayo tunaingia nayo kwenye michezo miwili ya kimataifa dhidi ya Simba, mechi ambayo itapigwa Machi 29 kwenye nyasi za hayati Benjamin Mkapa. Lakini hivyo hivyo tarehe ya 30 usiku wa kuamkia kesho yake zitapigwa nyasi zingine zitavuka moto pale ambapo wananchi watakuwa wakiwakaribisha Mamelodi Sundowns, wao wanajiita Masandawana kwenye uwanja ule ule. Kumbuka siku Young Africans anamrarua CR Belouizdad goli 4-0, ndiyo siku ambayo ilifuata mnyama aliamua kumuua Jwaneng Galaxy kwa bao 6-0. Hatimaye timu zote kutoka Tanzania zikatinga hatua ya nusu ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Ndipo iliandikwa historia Tanzania kuingiza robo fainali timu mbili kutoka Tanzania na kwa mara ya kwanza. Na leo tena tunasubiri kwenda kuiona siku ambazo zimebarikiwa, tarehe ambazo zitakuwa katili kwa Tanzania ama kwa Afrika kwa ujumla, pale ambapo Ahly atakufa Benjamin Mkapa, pale ambapo Mamelodi Sundowns pia atakufa Benjamin Mkapa, na hatimaye kusubiri michezo ya mwisho, mechi ambayo itakwenda kuchezwa ugenini kuamua dakika 90 zingine ambazo zitaamua hatima hizi timu kutoka Tanzania. Kumbuka hawa ni majiant wa Kariakoo. Dar es Salaam inawatambua, Tanzania inawatambua, lakini kwa sasa pia Afrika imeanza kufahamu ubora, ukubwa na uwezo wa timu hizi mbili kutoka Tanzania. Si Yanga si Simba, timu zote zinahitaji sapoti kubwa kutoka mashabiki. Mashabiki wale waliolewa soka basi hawana budi kujitokeza majira ya saa 3 usiku Benjamin Mkapa kuzisapoti timu zao. Hii ni makala maalum, hii ni makala mahususi iliyoandikwa na Hiron Moons 255. Asante.